Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana, mrembo kutoka 254.
Ya nchini Kenya.
Tanasha anazidi kuandika jumbe mbalimbali kwenye akaunti yake Instagram. Sijui dada huyu sijui amepatwa na nini bwana.
Kawaida yake sasa hivi unajua ametoka Nigeria, aliporudi akawa ni mwendelezo wa jumbe, lakini kumbe jumbe kuna zingine zilikuwa zina maisha yake. Watu kwa mfano ile ya juzi wakaonekana kwamba watu wakatafasiri kwamba siku hizi yeye na Diamond hakuna maelewano, hapewi matumizi ya mtoto, ndio maana akaandika ujumbe wa kwamba hongera sana kwa kina mama wote ambao wanapambana kwa ajili ya watoto wao kupata malezi yaliyo bora.
Kweli.
Kwa maana yake anapambana kwa ajili ya kumlea mtoto wake. Anawapongeza wote wakina mama duniani.
Da.
Kama kina Zari the Boss Lady. Unajua Zari naye unajua anawalea watoto wake wale watatu. Ukiwatoa maana yake wale wawili wale ambao labda ndo wanapewa pesa na Mondi. Kuna wale watatu pia na anahudumia yeye kama yeye. Yaani yeye ndo anapambana watoto wake.
Lakini si tuna pesa.
Basi ndio hivyo, yeye si ndio, yaani pesa ipo anaisimamia yeye. Anapambana huku na huku nini, kwa sababu ukisema kwamba pesa sawa ipo ana mradi, akisema tu Andrea apuzie, hela inaisha. Umeona, kwa lazima apambane, atumie akili nyingi sana kuweza kuendesha wale watoto.
Kwa pia unataka kusema Zari alipewa hongera na Tanasha?
Alipewa, yani wote alipewa wale, na yeye akiwemo alipewa hongera. Na kipindi kile Diamond amekausha miaka kama miwili hivi, Tanasha yupo Bongo. Na hicho kipindi Zari alikuwa analea kina Tiffah nini kwa pesa yake mwenyewe. Kwa pia anampa hongera sana kwa sababu naye pia sasa hivi hiyo hali inamkuta kwenye maisha yake.
Bwana Tanasha tena ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram na nadhani huu sasa unakumbuka jana bwana tuliweza kuwapatia wana Together kwamba Tanasha kaweza kusema kwamba yeye bwana hatofanya show.
Yeah.
Hatofanya show huu mwaka 2021.
Na 21, okay.
Show zake ataanza kufanya mwaka 2022, au sio?
22. Yep.
Lakini vile vile akasema kwamba mimi nafanya kazi kwa ajili ya mtoto wangu kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi. Okay.
Kwa hiyo niko katika maandalizi ya album, lakini ile album yote hiyo, yani hizo juhudi zote za kutengeneza album sijui nini ni kwa ajili ya mtoto wa.
Mtoto wake.
Sasa hapa amekuja kuandika huu ujumbe kwamba I swear, naapa.
Kwamba na hapa. Mbele ya Mwenyezi Mungu na mashabiki wote wa Together. Na hapa anatujua huyo.
Anasema kwamba naapa. Anasema hizi siku zote kitu ambacho nataka kukifanya ni kutengeneza mziki wangu, kutengeneza pesa na kustay at home.
Na kubaki nyumbani.
Na kubaki nyumbani tu. Hakuna cha kuolewa, hakuna cha nini, hakuna cha mapenzi.
Sasa
Yaani yeye ni mziki wake, pesa na kukaa nyumbani kwake.
tengeneza pesa. Kwenye kutengeneza pesa hapo inakuwa ni kipengele, napigiwa mstari hivi.
Kwa nini?
Usha kusoma maandiko matakatifu unakuta umepigia mstari kwenye Bible. Sasa hapo kwenye ku make money. Sasa anamekije hela sasa bila kufanya show kama jana ilivyotuambia kwamba asivi show hapigi. Hiyo hela anaimekije sasa afu anabaki nyumbani. Unajua mtu nipo nyumbani tu alafu natengeneza hela. Kwa njia ipi?
Yaani ni kutengeneza mziki. Hujamuelewa kumbe. Amesema yeye hizi siku zote ambazo zimebakia za kuishi duniani, anasema cha kwanza anatengeneza mziki wake.
Sawa. Sawa sawa.
Mziki wake hapo ndo utampa hela.
Okay.
Kwa akifanya mziki atapata show. Sawa?
Kwa manake mwakani sasa akianza show zile kwa muziki wake.
Lakini hapa ameanza na mziki. Mziki wake. Huu mziki wake utampa uambassador.
Okay. Okay.
Huu mziki wake utampa michongo tofauti tofauti.
Okay.
Huu mziki wake utamkutanisha na watu watamake pesa.
Tofauti tofauti. Sawa.
Kutokana na nini? Ndio maana akasema na make mziki kwanza.
Okay.
Huu mziki ndio unakuwa chanzo cha yote.
Kwamba I wanna do is. Anachotaka kukifanya yeye ni music, make money and stay home.
Ni ku make music, make money and stay home.
Kwa maana yake anakaa nyumbani, yani maana yake hataki tena kusi kwamba eti anaenda amepata mwanaume tu aondoke. Maana yake anahisi kama vile atamrudisha tena nyuma. Itarudi kule kule kwa Simba kwamba unapata mwanaume nimekupenda sana si nini hivi na hivi na hivi, wanakutana mwisho wa siku wanakuja na muacha. Afu tena kwa amemharibia ile na mipango yake alikuwa ameipanga, concentration yake inapungua tena.
Tunakumbuka jana Tanasha amesema kwamba yeye si mtu wa ulimbukeni wa kufuata kila ambacho watu wengi wanashadadia.
Wanakifuata.
Anafanya kila ambacho akili yake, moyo wake, upeo wake umemwambia fanya.
Kwa ndio anachokifanya.
Na anasema kwamba siku zote mtu ambaye anapita njia zake mwenyewe anakuwa na mafanikio kuliko yule ambaye anaiga.
Yep. Anaiga vitu vya watu wengine.
Kwamba watu kwamba bwana watu wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi na mimi nifanye.
Na mimi nifanye hiki hiki.
Anasema yeye sio wa hivyo. Ndio maana alisema kwamba siwezi kupokea dili ndogo ndogo eti kisa wasanii fulani, watu fulani, wa mastaa fulani wanafanya.
Sio mtu wa hivyo. Wao wanafanya. Kwamba nitangaze kwa sababu nitangaze eti biashara hata kama ni shilingi 20,000 nitangaze tu eti kwa sababu akina fulani, mbona fulani anafanya.
Kwa maana yake yale matangazo ya uganga wa kienyeji wa kina Juma Lokole ambao wanasemaga wanalipwa 10,000 kwa siku, yeye Tanasha hawezi.
Anaweza kufanya vitu kama hivyo kwa sababu
Kwa sababu anataka kwanza iwe na thamani ya muda mrefu, alafu pesa iwe ya kueleweka.
ya kwamba kwenye peji yake unajua kwenye labda atangaze peji yake sijui mambo ya uganga si nini nini, akasema hapana, siwezi kufanya hicho kitu hicho ambacho sio permanent, kwamba ni kitu utatangazia wiki moja nakupa hapa 50,000 ili weje. Kwa ndio maana Diamond alikataga dili la dola 10,000 alikuwa atangaziwe nini, si kuku.
Kuku.
Yaani wewe unataka nitangazie kuku zangu sijui.
Au naye Tanasha anafuata mle mle kwa
Anapita mle mle kwa anaangalia brandi kwamba nikija leo nikaonekana natangaza mambo ya nanili, mara waganga wa kienyeji, mara njoo jipatie nguvu za kiume, au njoo jipatie nyama choma sehemu fulani, watu watachukua kama page yangu ishakuwa ya hivyo ya matangazo, kwa hiyo wataanza kunishusha thamani yangu.
nguvu za kiume.
Kwa hiyo bora tu nikatae, hata kama nakufa njaa nife tu na njaa, nibaki hivyo hivyo, lakini niwe na msomo wangu, page yangu ni kwa ajili ya muziki wangu, kama Diamond alichokifanya. Kwa hiyo milioni 10 sawa na dola 10,000 ambayo ni sawa na milioni ngapi? Kama milioni 20 hivi.
20 na 23.
Akaikataa akasema siwezi kwa sababu nikiwa hivyo itakuwa ni mazoea. Sometimes mtu anakuja kama vile anakupa mtego, kumbe jamaa ana hela anakubali matangazo, kumbe hana issue yoyote. Mimi nimemtega tu, nimempa tangazo, ameshadadia, ananipigia mpaka na simu. Sasa vipi sasa ule mchongo sasa? Mbona ule sasa nikutangaze sasa, kumbe nilikuwa namtest tu jamaa. Umeona? Kwa hiyo lazima kidogo kama wewe ni msanii yani linda brand yako, isiharibiwe na vitu vidogo vidogo, tamaa ndogo ndogo zile.
Kwa Tanasha anasema sasa hivi ni tunamuingiza sasa kwenye listi ya wanawake ambao wanatafuta pesa au watatafuta pesa kwa kipindi chao chote cha maisha
Yeah. Mpaka anazeeka.
mpaka anazeeka, labda kuja kustaafu.
Lakini tu anasemaga tu anaamka tu hapa hapo katikati kuna kuolewa. Yaani mimi naamini waga ipo tu.
Sasa hamna, unaona hapa iko imetajwa hiyo.
Hapa yani hapo lazima hajaitaja, lakini iko kwenye mabano hiyo. Yaani kwenye bra na keti bracket pale imetulia. Lazima atapa. Unajua bado ni mdogo, kwa sababu kama mimi Tanasha namzidi miaka 6. Ni mdogo sana. Kwa hakuja kufikia hatua ya kufikia kwamba sasa mbona
Unaweza ukasema hadi sasa hivi bado hajapevuka vizuri.
bado unajua anakuwa na vurugu, asema da bado na ile kama mwaka jana tulimtoka kwa Diamond tena leo hii tena si nifanye hiki na hiki, sema hapana, ngoja tu nizinde kwanza, ni chill, nifanye mambo yangu, nitafanikiwa tu mwisho wa siku. Kama ni mwanaume nitakuja niwe naye.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.